Unashangaa hakuna ubunifu wowote, kwa sababu sasa mpo kwenye ndoa lakini mnashangaa hakuna cha ziada. Unakuta kwenye tendo you are very low, labda kwenye jambo fulani usafi, labda hakuna usafi, labda muda mwingine ukiachana na usafi, labda hata kupata muda wa kuzungumza pamoja hakuna. Kwa hiyo kila muda marumbano, kila muda magomvi, kila muda lawama. Mazingira hivyo ndoa haiwezi ikawa salama. Lakini kitu cha tatu, cha nne ambacho kinaweza kipoteze mvuto, labda hali ya uchumi. Kama uchumi hauko vizuri, ina maana mwanaume huwa anaanza kugeuka. Kama hali imeanza kutofaa, ina maana anaona majukumu atayawezaje, na wakati sauti ya mwanaume ndani ya ndoa ni pesa. Akikosa pesa, ndio maana mwanaume yuko kuanza kuona kama anadharaulika na yeye aanze kupuuza. Kwa hiyo chunguza ishu ya uchumi. Kama ishu ya uchumi haiko sawa, tafuta kitu ufanye.